Oh, glory, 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 glory. Haleluya! Leo najua utakuwa na hamu sana na unajisikia vizuri. Na mimi kama nilivyokuambia kwamba leo nitakuwa na surprise. Nafikiri mambo mnayaona hapa jinsi yalivyokaa vizuri eh? Mambo mnayaona hapa jinsi ambavyo vitu vimewekwa vizuri, vitu vimekaa vizuri. Mate, kuna mtu anameza mate hapa. Wewe wa pembeni unameza mate eh? Hiyo dhambi ya kutamani, unatamani hapo unaweza kuondoka na TV hapo eh? Glory, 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 glory. Pasaka hatimaye imefika sasa, na kama mnavyojua kwamba tulikuwa tukiangalia juu ya Pasaka na mambo mengi yahusiana na Pasaka. Leo nawakaribisha hapa ndio na studio zetu hapa uje upate vitu vya Pasaka. Sasa mnakumbuka kwenye chakula wakati wa Pasaka, Pasaka ni nini? Maana yake halisi na leo nataka kama Pasta Pilipili tuweze kuangalia juu ya maana halisi ya Pasaka. Maana sasa hivi ziko maana nyingi, dunia ina maana zake, maana kibao dunia ina maana nyingi, maana nyingi za Pasaka. Wewe una maana gani juu ya Pasaka? Yaani Pasaka inapoanza kuja pale, oh, Easter time na nini, habari za kupigwa kwa Yesu wewe huwa una maana gani? Sasa nataka nikuletee baadhi ya vitu ambavyo hata mimi nilikuwa nafikiria na pengine hata wewe pia ulikuwa unafikiria hivyo hivyo juu ya Pasaka. Kitu cha kwanza, sisi ya kipindi tunakuwa hapo hapo enzi hizo niko Dodoma zamani sana, niko na mamangu Mama Loda. Kipindi hicho sisi akili zetu zote tunajua kipindi cha Pasaka, picha inayokuja haraka haiji sijui Bwana kakamatwa. Ikitajwa Pasaka haiji kwamba Yesu amefufuka, haiji Yesu kilichokuwa kinakuja, picha ya kwanza kabisa ni mpunga, pilau. Na leo hapa tunayo pilau kabisa, tunacho chakula. Wengi sana wamekuwa wakifikiria chakula, of course, ingawa chakula na chenyewe huaga mpango mzima bila chakula unafikiri inakuwaje? Maana wanasema raha ya pilau, wanasema raha ya pilau usitumie kijiko. Sijui mwenzangu anatumia nini, lakini wanasema kwamba raha ya pilau usitumie kijiko, afu unapiga kabisa mpaka mafuta yanatoka pale, mafuta yale mate yanakuja. Nimesahau kuomba. Basi lazima uombe. Hapo watu wengi huwa mnasahau kuomba sasa. Na unakuta mtu akiwa anaomba anakandamizia tu pale pale. Sasa nitaomba kwanza afu tuendelee. Tubarikie Mungu wetu sisi na chakula tupate afya njema. Amen. Amen. Jamani tonge hili hapa jamani. Unakumbuka chakula sasa. Yeah. Kama nakabwa, kama glory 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 glory. Ngoja. Glory glory glory. Kitu kimepita tayari. Kitu kimepita, lakini sio hiyo, lazima sindikize na mboga kidogo. Mboga, mboga ndege hii. Hii ni ndege. Unaona na mboga kidogo. Je, sikukuu ni chakula? Eti bwana, ndizo sisi tunakaa, unakuta ukisha kula pilau, unachukua vipilau vidogo vidogo basi mnajiwekea humu. Alafu mnaenda kucheza sasa. Hapo unajua mtu asipokuuliza unaweza wewe mwenyewe ukajisemesha. Mimi hivi amnioni je mafuta haya yalivyonivagaa je? Hapo nyewe mnafikiria je mimi nimekula ugali nini? Hapo unacheza na wenzako wamekuzunguka. Sisi hapa tumekula pilau. Enzi hizo wali ule tunaita wali mchafu. Kitu cha pilau. Lakini ni kipindi hicho. Sasa je, maana hasa halisi yani ni chakula, ni chakula katika Pasaka ama ni nini? Pamoja na watu kufikiria sana juu ya chakula, lakini pia iko maana nyingine ambayo watu wanafikiria Pasaka inahusu, na hiyo huwa sio nyingine isipokuwa ni kutupia, Mambo ya nguo, viwalo, sawa, kuvaa. Je, Pasaka ni chakula ama Pasaka ni kuvaa? Watu wengi sana wamekuwa inapofika wakati wa Pasaka wanatoka wataenda shopping, nakwambia unazunguka. Sasa unaweza kaenda shopping, watoto wanakwambia, mtoto anataka kila nguo anataka yeye. Mama nataka na ile, nataka hiyo. Nakumbuka enzi zetu sisi, kuna mdogo wangu mmoja alikuwa anatusumbua sana, anaitwa Juli. Basi Juliana yule alikuwa kila nguo anataka yeye.
Kila nguo anataka yeye Juliana, kwa kila nguo anataka, nataka hiyo hapo, nataka hiyo yenye malesilesi, nataka hiyo sijui ya kushonea nini na nini. Nguo wengi wanakuwa wanafikiria labda pengine ni nguo, lakini je, tuangalie Pasaka ni nguo? Kipindi kile mimi nakumbuka niwahi kuvaaga tai kabisa, alafu tulikuwa tuna maneno mengi. Niwahi kuvaa tai, alafu viatu sasa umevaa hapo viatu njumu. Mnakumbuka enzi za njumu zile, alafu umevaa na tai kabisa vizuri. Kipindi hicho nguo ya siku nani, kiatu cha sikukuu unanunuliwa mapema. Tena mimi nyumbani kipindi hicho hela ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo sisi nguo za sikukuu tulikuwa tunanunuliwa kipindi cha Januari wakati zinauzwa kwa hela ndogo, alafu unaanza kuwa nayo. Nanunuliwa shati kubwa, unakuwa nayo taratibu taratibu mpaka Disemba utavaa Krismasi huko. Ng'ombe ilikuwa ukipiga lile nguo ama unapiga zile njumu kila mara asubuhi unakuja unavaa, unajiangalia, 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 unavua tena, unaliweka. Hapo siku inasubiriwa. Sasa je, Pasaka ni kutupia? Pasaka ni nguo ama Pasaka ni chakula? Na mambo ya msosi. Pasaka ni nini? Kesho tunasubiria na watu wengi wanataka kusherehekea. Lakini labda wengine pia wanafikiria Pasaka ndio kwenda kwingine sasa. Watu watakwenda mjini, twende tukatembee, tukatoke mtoko. Mtoko wa Pasaka wenyewe wanaita. Hata wenyewe wengine mmepanga mtoke, mwende mjini, mwende wapi? Unatoka tena feri, waende baharini, bahari ipo kila siku. Lakini Pasaka nitatoka sasa nitaenda. Je, Pasaka ndio hiyo? Nitakunywa juisi. Oh, glory, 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 glory. Bwana amefufuka jamani. Bwana anafufuka. Wakati mwingine pia wengine wanajuaga maana ya Pasaka inapokaribia, basi ndio siku ya kusafiri, ndio siku ya kutoka. Ndio siku ya kuzunguka. Nakwambia mtu anaweza kupiga babu tuna likizo, basi mimi nitakuja huko kwenye Pasaka. Nitakuja kula Pasaka. Pasaka inaliwa, Pasaka unakula na mboga gani? Pasaka unailumagia na nini? Pasaka unaichoma na nini? Nitakuja kula Pasaka, nitakuja kula nini? Nitakuja kula nini? Je, Pasaka ni nini? Ama umetoka ama umeenda wapi? Je, Pasaka sasa halisi ni kitu gani? Kama tulivyosema katika neno nasema Yohana 3 sura ya 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Sawa? Kwa hiyo maana halisi ya Pasaka ni wokovu. Oh, glory, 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 glory. Kwa hivyo kumbe sio wala chakula kama tulivyodhani awali. Chakula kidogo. Wala sio chakula kama tulivyodhani. Maana halisi ya Pasaka, ingawa pilau tutakuwa nayo, lakini wala sio pilau. Pilau wala sio maana yake. Iko maana yake nyingine. Iko maana yenyewe. Jamani pilau hii, karibuni, karibuni jamani, Karibuni, njoo shika TV yako hapa. Gusa TV yako na utamu unaweza ukakugusa. Oh, glory, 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 glory. Karibuni. Wengi hapa wanajua hapa. Kuna watu hapa wenyewe mate anakuja mpaka hapa hapa. Nawaona nyinyi, nawaona kuna mate anakuja hapa. Lakini maana halisi kwanza ni ya wokovu, ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zako, na anavyokufa hivi sio kajipendea mwenyewe, sio kajijia tu kwamba bwana mimi wakaniue ni amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Lakini lingine pia sisi katika vile basi tulivyo navyo kuonyesha upendo wa Yesu Kristo kwa wengine. Oh, glory, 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 glory. Hallelujah. Tuonyeshe upendo kwa wengine. Mimi nakumbuka mama mmoja anaitwa Mariamu. Mimi nakumbuka alikuwa anasirika na ile hali ya uchoyo. Sasa siku kama hii ya Pasaka kubwa ambayo imeingia, uchoyo hautakiwi. Sasa Mariamu alikuwa na hiyo hali ya uchoyo. Anajua kabisa kwamba bwana anapokuja hapa mtu fulani kuja kunitembelea, nitamfichia chakula. Kila akija mara ameficha huku, kila akija mara ameficha huku. Sasa siku hiyo ya sikukuu, tetea habari juu ya mama mmoja anaitwa Mama Edna. Mama Edna akawa ametoka. Sawa, amewaazima ndoo, Na huyo mama yeye akawa na kawaida ya kuvizia kidogo siku za sikukuu, siku nzuri nzuri kama hizi, basi anaenda kwa Mariamu, anagonga hodi, jamani, hodi wenyewe mpo, wakati wa chakula ule. Na kuna watu wakati wa chakula wenyewe ndio wanatoka sasa.
Wakati wa chakula yeye ndo anayumba. Akaenda na kwambia, akasema odi odi odi, Akaambia karibu. Siku ya kwanza kafika akakuta ndo anakula chakula. Wakampa. Hapo siku moja baada ya Jumaa Kuu, sasa Jumamosi hiyo kama leo amekula vizuri. Kesho yake sasa sikukuu, akasema huyu mama leo tutafanya nini? Tutamkomesha sasa. Unajua siku ya Pasaka tuwaonyeshe upendo wengine ambao wako mbali jamani, Upendo wa Kristo waweze kuona. Oh glory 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 glory. Basi Mariam siku hiyo akawa ameazima ndoo ya Mama Edna. Mama Edna nakwambia siku ya sikukuu saa 7 naye kauliza akasema, hapa imeshafika saa 7. Nyap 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 nyap. Akajua akifika tu pale akigonga, atakuta vitu vimetengwa. Akumbuka hapo amemwazima ndoo Mama Mariamu. Mama Mariamu amekaa, ametulia, ameanza kuweka vitu pale, anaweka chini, anaweka chakula pale na nini vizuri. Anajua hapa sasa tunafanya, tunaupiga. Tunakaa chini tunaufinya hapa. Alivyokuwa ametulia pale. Sana shangaa hodi inapigwa, ikabidi akusanye pale kabisa, afu akaweka kwenye ndoo. Bila kujua kwamba ile ndoo ni ya nani? Ya Mama Edna. Kuangalia huku kumbe ile mama mwenyewe anaangalia kwenye dirisha. Baada ya kujua pale alivyoingia tu wale wasalimiana, Bwana asifiwe, karibu sana, Bwana amefufuka na nini. Yeye akawaambia hivi, mimi leo sina maneno mengi. Nilichofuata hapa ni ndoo yangu tu. Maana ilibidi waumbuke pale. Maana watatoaje? Maana kula wameficha kitu. Kwa hiyo siku ya leo tuonyeshe upendo kwa wengine, lakini pia tusahau kwamba Bwana mwenyewe ametuonyesha upendo kwa kuja na kufa kwa ajili ya dhambi zako wewe na dhambi zangu. Mkubali leo. Oh glory, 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 glory to God kwa ajili ya jambo kubwa ambalo amelifanya. Maana mimi hata ningeambiwa nipigiliwe msumari hapa kwenye kidole ningekataa. Ningeweza vipi? Kitu ko utaweza vipi? Ndio maana Yesu mwanaume, maana katulia mkono mwingine huku, mkono mwingine huku. Watu wakapiga ko, wakapiga huku ko, wakamuweka kaburini. Wakajua ainuki huyu, atoki. Wakashangaa Yesu amefufuka na amefufuka kweli kweli. Asanteni sana, natumai kwamba mmefurahi, mmeenjoy na hatimaye mmejua juu ya maana halisi kabisa ya Pasaka. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Pastor Pilipili. Oh glory, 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 glory to God.